Huu ndio ushahidi wa Rwanda kuhusika na M23. Wataalamu wanakadiria kuwa kati ya wanajeshi 3,000 na 4,000 wa jeshi la Rwanda wapo nchini DRC. Picha za kijiografia, ushuhuda na ujasusi zilionyesha. Kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, M23 hupewa mafunzo ya miezi 5 katika kambi ya Chanzu na inaelezwa kuwa maafisa wa Rwanda mara nyingi walikuwepo kwenye kambi hiyo. Wapiganaji waliokamatwa wa M23 walisema kuwa Wanyarwanda wanaojulikana kuwa ni Friendly Force, vikosi rafiki, na ripoti ya wataalamu ya mwezi Disemba inasema neno hilo la Kiingereza lilitumiwa na wote, hata wakati ambapo waliohojiwa walipokuwa wakizungumza kwa lugha nyingine. Wataalamu hao Umoja wa Mataifa wanasema uamuzi wa M23 wa kuteka mji wenye madini wa Rubaya ulioangukia mikononi mwa vikosi vyake mwezi Mei ulichochewa na hitaji la kimkakati la kuhodhi biashara yenye faida kubwa ya madini ya coltan ambayo yanatumika kutengenezea betri za magari ya umeme na simu. Wanasema pia kuwa Uganda inasambaza silaha, kuwakaribisha viongozi wa waasi na kuruhusu shughuli za kuvuka mpaka za wapiganaji wa M23, shutuma ambazo Kampala inazikanusha. Tangu mzozo huu uanze, Rais Kagame amekanusha kuhusika kwa namna yoyote katika kusaidia waasi wa M23 ambao wana vifaa vya kutosha, silaha za kutosha na mafunzo ya kutosha.